Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa updates na taarifa mbalimbali. Na moja ya update ni mtoto Hassan Muba mwenye umri wa miaka 12, mkazi wa Kibiti Pwani, anadaiwa kuuawa na kuchunwa ngozi usoni, huku ikiripotiwa pia ameondolewa sehemu za siri. Alipotea Januari 7 akapatikana Januari 9 mwaka huu chini ya mwembe. Walikuta nguo ziko pembeni, amechunwa ngozi usoni na ameondolewa sehemu za siri, amekatwa nyama makalioni na mapajani, shingo imevunjwa pia. Amesema hivyo Mohamed Pepe, babu wa mtoto. Kamanda wa polisi mkoa wa Rufiji Onesmo Rianga amesema ni kweli taarifa wanazo, lakini wamefanya uchunguzi na kubaini hakuondolewa sehemu za siri isipokuwa zilisinyaa. Na update nyingine ni George Mbuga, mkazi wa Urambo mkoani Tabora, amefikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka ya uhujumu uchumi baada ya kujisingizia amefariki dunia ili alipwe mafao yake kwa mkupuo. Mbuga baada ya kustaafu alipaswa kulipa fedha kwa awamu tano tofauti, lakini alitumia njia ya mkato na kula njama na wenzake akiwemo mtumishi wa NSSF na kujifanya amefariki. Mbuga na wenzake wanne wanashtakiwa kwa makosa manane likiwemo la kuandikisha tukio la kifo kutoka ofisi ya kitongoji na kuzipeleka dokumenti kwa msajili wa vizazi na vifo, wakiambatanisha na muhtasari feki wa kikao cha ndugu wa marehemu huyo feki. Hizo ni updates kutokea Uhondo TV. Usisahau kusubscribe Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.